Uzinduzi wa wiki ya sheria kimkoa ambao umeanza kwa maandamano yaliyopokelewa na mkuu wa mkoa wa Kagera katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Na baada ya maandamano hayo, mkuu wa mkoa wa Kagera amepokea taarifa ya utendaji wa mahakama iliyobainisha uwepo wa kesi za ubakaji.
Kwa mkoa wetu kesi hizo zipo nyingi, watoto wengi wanabakwa.
Hata katika hizi kesi hizi zilizokuwa zinaendelea ziko 4 za ubakaji ndani ya mwezi mmoja. Na hii nitoe agizo pia kwa wenzangu ambao tunashirikiana kwenye jukumu hili. Popote anapotokea mtoto amebakwa, mkuu wa wilaya acha shughuli zote, shughulika na kesi ya ubakaji hiyo mpaka tufike nayo mwisho.
Pia ameshauri sheria inayohusiana na masuala ya ubakaji na ulawiti kufanyiwa marekebisho ili kuondoa haki ya dhamana kwa mtuhumiwa wa ubakaji.
Watu wanabaka kwa sababu anajua atabaka asubuhi, jioni atatoka, atatoa rushwa kwenye, anajua mfumo gani aanzie wapi amalizie wapi. Kwa hiyo niombe sana tunapojadili na kutafakari changamoto za kisheria katika wiki ya sheria hii, tuipokee kama changamoto muhimu sana, kwa sababu wanapotoka huko wanaharibu ushahidi.
Mahakama ina taratibu zake za kuweka dhamana. Kama mtu inaonekana kwamba anaweza akaenda kuvuruga ushahidi au anaweza akakimbia akakwepa mkono wa sheria au akafanya kinginecho ambacho inaweza kuvuruga kesi ile, basi mahakama itakasema asipewe dhamana, lakini kosa la kubaka linadhaminika.
Taarifa ya ustawi wa jamii mkoa wa Kagera ni kuwa kwa kipindi cha kuanza Januari hadi Septemba mwaka jana ni kuwa kesi za ukatili wa kijinsia ni 3242, kati ya hizo 102 zilikuwa za ubakaji wa watoto. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.